Amesababisha mavita yanainuka kila saa, nuru inakimbia kule kwao, baraka Mungu anaziondoa, neema Mungu anaiondoa, utukufu Mungu anauondoa. Shida iko kwa huyo mama, shida ni huyo mama. Yule baba na nia njema kabisa, na nia njema kabisa. Huyo mama mashetani akishainuka na kasirika, yule baba anaondoka. Hata kutunza, hata kukusaidia kusaidia, hata kukubeba kubebe, anasema sasa ukula tena, anakuambiaga hivyo, kula tena. Sasa unashangaa, naenda anarudi asubuhi, saa ingine anarudi jioni, saa ingine arudi kabisa. Nataka nikwambie ukweli, walioko nje wanakula vizuri kukushinda wewe. Nakueleza ukweli, yani walioko kule barabarani hata waombi, lakini wanatunzwa na maombi unayoomba wewe. Jesus. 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 Ni aibu mwanamke kuulizwa kwa nini uendi kanisani. Ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa mno. Maanake Mungu amewachia mama kila roho ya maombolezo wao. Ni aibu mwanamke kutokuwepo nyumbani mwa Bwana kwa wakati. Cho kitendo kimeleta laana mpaka katika mazingira ya uzao. Cho kitendo mwanamke Mungu anakuachiaga hiyo familia ulinde mwenyewe, tunze mwenyewe. Utaweza mamangu, utaweza, utaweza. Wewe punguza kiburi, ondoa kiburi na majigambo. Hata kama unaona una neema ya watoto wako, mama, tunasubiri miaka 21 ikishafika, kijana akifikisha miaka 21, hapo ndio unaanza kumkalishaga vikao, unaanza kusikia umebadilika, mara sio nini. Mlee mtoto kwa njia ipasavyo, naye ataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Nataka nikwambie kuna matukio ya imani unayafanya. Nataka nikwambie mtoto wako anakusikilizaga tu, anasikilizaga tu. Kuna siku atamsalimia hata huyo mchungaji, kuna siku atampata mkono huyo mchungaji. Ukiona haya imetimia, ujue kabisa roho ya uasi, roho ya Sauli imefika nyumbani mwako. Nataka niwaambie, mimi ndiye ninayesikiliza shida zenu, mimi ndio nasikiliza matatizo yenu, mimi ndio nasikiliza tabu zenu. Hamna pengine pa kuziweka na tabu zilizo nyingi. Wamama wengi wanateseka sana, wamama wengi wanaomboleza sana, wamama wengi wanaitwaga vichaa, wamama wengi wanaitwa matakataka, wamama wengi wanaitwa mbwa, wamama wengi wanaitwa nguruwe, wamama wengi wanaitwa mpaka saa ingine mume wako anakuambia sijui nimetoka nayo wapi, anajuta. Kama hajakwambia basi nakwambia, anasemaga kimoyomoyo, anasemaga kimoyomoyo. Leo Mungu ameniambia nenda pale kanisani, utakaposimama pale nitasimama na kinywa chako, na wote watakaoanguka mbele zangu nitawaona. Na katika kutengeneza kanisa nitaanza na unyenyekevu, na katika kuwatengeneza nitawarudishia utajiri na heshima mabwana zao. Ndio kitu Mungu alichoniambia, mabwana zenu wanarudishiwa hizo nafasi. Na sijajua kwa nini amesema wamama wasipewe kwanza, akaniambia wababa watarudishiwa nafasi za utajiri. Kumbe wababa wakipata hawajiinui, lakini wamama wakipata wanajiinua. Jesus. Jesus. Oh, Baba, naona ibada ukiongoza mwenyewe Bwana, nakuogopa sana. Kila ulichoniambia jana nakiona kwa macho yangu hapa, nakiangalia Bwana. Jesus. Asante Bwana. Kuna mama wanaosomesha watoto wenyewe, simama juu. Wanasomeshaga watoto wenyewe. Hata kama unapeleka watoto shule bila wewe kufanya, hamna mtu anayefanya.
Simama tu, simama tu, simama tu, simama tu, come on, Jesus. Simama tu mbele za Bwana sasa katika jina la Yesu. Najua Mungu atasimama na wewe kwa upande wako. Nasikia huko ndani Mungu akisema, mchungaji, unawapenda lakini hawajui, hawajui, hawajui. Wewe ndio unajua uchumi wao ni shilingi ngapi, unajua wanatoa wapi fedha. Wako hapa kwako na kuangalia sasa. Bwana, tuko nao hapa. Nyosha mkono kabisa mbele za Bwana. Kuna mtu mmoja anahudumiwa na Bwana. Mungu anataka kuwatendea wahitaji. Mungu anataka kumfanyia mtu hitaji fulani likaondoke kwake. Jukumu kubwa kuliko mengine yote litaondolewa leo, lile kubwa kuliko yote. Mstari utafunguka leo, mlango utafunguka leo, jawabu litafunguka leo, na ukurasa utafunguka leo, na heshima yako itakuja leo, na kibali kitakuja leo. Sasa Bwana, kuna mwanamke yuko hapa, ninaomba ufungue mikono yake. Naomba Bwana umpe nafasi ya pochi yake iwe na kitu sasa. Akaunti yake ya mbinguni, naomba ukaangalia hapo, umpe kitu kidogo. Kama kwenye akaunti yake hamna, Bwana, angalia pale kwenye akaunti yangu, hebu mbariki kupitia akaunti yangu sasa, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana nimfadhili katika hilo eneo. Naomba umpe roho ya majibu sasa katika jina la Yesu. Come on, come on, come on, come on. Utahudumiwa na akaunti ya mchungaji. Mungu amekubali kuhudumia huduma hiyo. Mungu atatumia akaunti ya mchungaji kukuhudumia. Pokea majibu sasa, pokea majibu. Utakuwa mfadhili wako ni mchungaji. Akaunti yake mbinguni itakuhudumia leo. Akaunti ya mchungaji amekuruhusu Bwana amhudumie mtu hapo. Kuna mtu mmoja atahudumia kupitia akaunti ya mchungaji. Haya Bwana, ninakuomba kutumia akaunti yangu kuhudumia watu hawa. Kila mhitaji akuhudumia kwa majira yake, kila mhitaji akuhudumia kwa nafasi yake. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Hujawahi kuona milioni eh? Hujawahi kuona 500,000 eh? Hujawahi kuona milioni, hujawahi kuona milioni 100,000 eh? Hujawahi kuona keshi ilivyo eh? Hujawahi kuiona keshi eh? Sasa unaenda kuhudumiwa na akaunti ya mtu mwingine. Baba, ninaomba hiyo nafasi imhudumie kama ilivyomhudumia Elisha. Kumbuka Eliya akamhudumia Elisha kupitia akaunti yake, na Eliya akaambiwa omba lolote, akasema Bwana nipe sehemu ya roho yake. Eliya akasema hiyo haiwezekani. Bwana akamwambia Eliya, mwambie kitu kingine. Eliya akamwambia twende kila mahali tukapoenda. Elisha akasema mguu wako mguu wangu. Maanake akaunti ya Eliya itamhudumia kila atakapokuwa. Akienda mji huu atahudumiwa, akienda safari atahudumiwa. Eliya kila chakula naye atakula. Oh, imani ya mtu mmoja Bwana ivute kitu hapo, ivute kitu hapo. Come on, come on, come on, come on, come on. Yes, ndio, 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 ndio. Huyo mtoto sio wako tena, huyo mtoto ada yake sio yako tena, huyo mtoto mapito anayopitia sio yako tena. Kuna akaunti inafunguliwa mpya leo. Bwana atamhudumia kupitia akaunti ya mama wa kiroho. Hapo kuna nguvu zitatenda kazi na watu. Moja, mbili, tatu. Baba, naomba upige muhuri katika hilo tangazo. Come on, Jesus. Hapo kuna mahitaji naanza kujibiwa hapo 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 hapo. Unahudumiwa na akaunti nyingine ukumbuke, unahudumiwa na akaunti nyingine ukumbuke. Wasaidie, wasaidie, wasaidie. Come on, come on, come on, come on, come on. Kuna nguvu kubwa itakuja na hiyo akaunti. Hautapewa tu na uchafu, hapana. Hiyo akaunti inahudumiwa wasafi. Utaona wasafi wakitendewa kazi na Bwana, wasafi wa